Wamehimizwa kutumia fursa ya uchaguzi mkuu ujao kuhakikisha wanawania nafasi za uongozi ili kuwa miongoni mwa vyombo vya maamuzi nchini. Ni kauli ya Dr. Mwele Malecela alipokutana na wakazi wa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu wakati akisaka dhamini watakaomwezesha kuwania nafasi ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kama mgombea urais wa Tanzania. Taarifa kamili na Projestus Binamungu.
Hata niseme vipi, babeja ni kulumba kulumba babeja.
Neno la shukrani kwa wenyeji wa mji wa Meatu linaloambatana na hamasa kwa wanawake kuchangamkia fursa za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao.
Hilo ni jambo kubwa na hilo litatuletea mabadiliko. Tukiendelea kukaa tu na kusema wanawake tutakaa tutafanya, usipokuwa kwenye mahali pa maamuzi kama anavyosema kila wakati, hautaweza kuleta mabadiliko yoyote katika sehemu uliyoko.
Baadhi ya wenyeji wa mji wa Meatu wanaamini kuwa utendaji kazi ni uwezo wa mtu na si jinsia kama ilivyoaminika hapo awali.
Kama mwanamke ambaye anajua kwamba ninachokifanya ni nini, nafanya nini katika utawala wangu, hawezi akaegemea kwa wanawake wenzake, ataegemea kutetea taifa kwa ujumla na wanaume.
Mpaka saa 4 tunasimama hapa, saa 5 tupo hapa mpaka saa 8, mpaka saa 8. Mimi nisema hivi mpaka nione, mpaka nione, nimuone.
Kule nyuma tulikuwa tu zaidi waume zetu hawakutaka, lakini sasa na sisi kumbe wanawake tunaweza kufanya kazi, tunaweza kuongoza bila kusita, hatuna wasiwasi.
Safari ya kiongozi huyo pia imemfikisha jijini Mwanza katika ofisi za CCM wilayani Ilemela kabla ya kukutana na wanachama walioridhia kumdhamini kwenye ofisi ya chama Nyamanoro.
Niseme nimekuja kwenu wana Nyamanoro, nimekuja kwenu wananchi, kwa sababu nyinyi ndio wenye chama, na hicho kitu hata siku moja msikisahau. Chama hichi kipo kwa sababu nyinyi wanachama mpo na mpo imara. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva!
Dr. Mwele Malecela ni miongoni mwa wanawake watano ambao wametangaza nia kugombea urais kupitia CCM katika uchaguzi mkuu ujao. Projestus Binamungu, Star TV, Meatu, Simiyu.